Subhanahu wa Ta'ala anazungumza hasara katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hasara tunaziona. Nani hapa kati yetu ashuhudia hasara tunaziona waziwazi, lakini kila mmoja amefumba macho, aidha kwa kujua ama kutokujua. Namna ulimwengu unavyokwenda, namna Waislamu wanavyodanganywa na watu wanakubali, namna watu walivyobadilisha maisha, namna watu walivyoitoa dini kwenye damu wakaipeleka tumboni, namna watu wanavyoona Allah Subhanahu wa Ta'ala yale aliyoyatanguliza kutuambia kuhusu zama za mwisho, hakika kabisa leo yapo. Watu ambao tunawategemea, watu wa dini watasimamia dini, ndio kwanza waharibifu wamekuja wameharibikiwa. Hivi chumvi ikiharibika, chumvi ikiharibika, kwa sababu chumvi ndio kitu ambacho tukipika wali tunatia chumvi, tukipika mboga tunatia chumvi. Sasa chumvi imeharibika yenyewe chumvi, tutatia nini ili vitu vyetu viwe vitamu? Hao watu wenyewe ambao tunaamini watatusimamia katika masala ya dini, ndio kwanza kuna maharibiko makubwa sana. Ehe, sisi je tusijojua lolote? Innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Allah akatoa sifa nne, kama unazo hizo umeokoka na hasara hiyo. Akasema illa alladhina amanu. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja imani, imani ya kumwamini Allah na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na sio imani feki, imani za ujanja ujanja. Imani Allah anazizungumzia hapa, imani ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, imani ambayo itakusababishia wewe kufanya chochote katika mgongo wa ardhi, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili mradi neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe juu, Allah afahamike, Allah asifike, watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, ukiwa na imani ya kulegalega, ikawa wewe kazi yako kubwa, amali yako kubwa, fikira zako kubwa ni kutafuta maisha tu, fikira zako kubwa vipi nitapata, fikira zako kubwa vipi nitajenga, fikira zako kubwa vipi itakuwa hivi, lakini ukaacha kuwafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka. Kwani watu wa imani walifanya nini mpaka mimi na wewe leo tumefikiwa na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Walifanya mambo makubwa sana. Walikuwa na uchumi, lakini uchumi wao wakaupoteza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefanya juhudi kubwa, mtume wa Allah. Kisa maarufu kila mmoja anajua hapa, tunasikiza katika masimu yetu, katika maredio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mwaka wa huzuni, Allah amempa mtihani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kufiwa, lakini bado athaminiki katika jamii. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda Taifu, mtume wa Allah anapigwa mawe, wanamuuliza alam yajidillah an yursila ghairaka, kwani Allah akumuona mtu wa kumtuma isipokuwa wewe? Wanachuma watoto, anapigwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anapigwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apigwi kwa sababu eti alienda mnadani kule mali zake amechukua ameanzisha ugomvi. Apigwi kwa sababu ya pesa, anapigwa ili mradi mimi na wewe itufikie karma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika matembezi yake alipigwa roba, alipigwa kabali, alipigwa mtume wa Allah, macho yakamtoka mpaka macho yake anataka kukoboka. Alipigwa kabali kweli kweli, mwanamume aliyeshiba anaitwa Uqba bin Abi Mu'at, alimkaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume wa Allah anajitetea, anakuja rafiki yake Abu Bakari anasema, mnampiga mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anakuambieni mumwabudu Mungu mmoja. Mnampiga mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anakuambieni mumwabudu Allah. Mnampiga mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kukuambieni muwe watu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamtetea bwana mtume wa Allah, wakapigwa wote wawili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapoteza fahamu. Abu Bakari amepoteza fahamu, wamepigwa kwa ajili ya Allah. Watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu namna gani wanafanya juhudi. Mtume wa Allah anafanya juhudi kwa ajili ya Uislamu uende mbele.
Anaamka, watu wameshamzingira Abubakari, mama yake mzazi anampulizia, watu tayari wameshakata tamaa kwamba huyu tayari amekufa. Mara kidogo anaonekana Abubakari anaamka kutoka katika ile hali yake ya kuzimia. Ajala siku mzima anaamka, anasema yuko wapi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Angalia kwanza mapenzi yake, anamuulizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliomzunguka wote wakamwona, huyu kaweka vipi, mbona kama ana akili? Tumemhudumia tokea asubuhi mpaka sasa hivi. Anaanza kujiulizia, anaacha kujiulizia hali yake, anamuulizia mtu mwingine kabisa. Wakati huo wale bado hawajapata ladha ya Uislamu, ladha ya kiimani, watu bado hawajaipata. Anasema wallahi siri, niko tayari kwa lolote lile mpaka nimuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anapelekwa kwa Mtume wa Allah na mama yake, moyo wake unashuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuona rafiki yake Abubakari, moyo wake unapoa, anaridhika, anaongea na Mtume wa Allah, uko salama, uko safi? Anamwitikia ndio. Anasema ya Rasulallah, unamuona mama yangu huyu, muombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amjalie naye pia aingie katika dini ya Uislamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwangalia tu mama yule, ikamwingia imani pale pale, akasilimu, akatamka shahada, akaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwanza watu walianza kupata kipigo kwanza. Huyo ni mtume wa Allah. Sio hayo tu, amepata shida nyingi, ili mradi mimi na wewe hapa tulipokaa ni kwa sababu yake, hapa tulipokaa ni kwa juhudi za mtume, hapa tulipokaa ni kwa juhudi za maswahaba radhiyallahu anhum. Lakini bado juhudi zinatakiwa ziendelee. Mimi na wewe tutumie nguvu kubwa kabisa, watu waujue Uislamu, waijue dini ya Allah, na hiyo ndiyo imani kwanza. Illa alladhina amanu, walioondoka katika hasara, wale waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bilali anafungwa kamba shingoni, anafungwa kamba shingoni Bilali kwa sababu ya Uislamu. Wanatumwa watoto wadogo wanamkokota barabarani, anadhalilishwa, anapata udhalilifu mkubwa kabisa, ili mradi mimi na wewe tuipate la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Bilali amedhalilika, ameteseka. Nani ajue malipo ya Bilali leo hii tukimzungumzia Bilali? Sio yeye tu, Habab bin Arati anawekwa vyuma katika mgongo wake, chuma kinaungua cha moto, anawekwa mafuta, mafuta yanazima, anachukua chuma kingine wanamweka tena, mgongo wote unabadilika, nyama nyama, mafuta, damu damu, analia, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi mimi na wewe tuipate la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sumaiya anachomwa mkuki sehemu za siri, amefungwa kamba mguu wa kulia, mguu wa kushoto, mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Wanatumwa wanyama watembee kwa ajili ya kumchanua, anachukuliwa mkuki, anachomwa sehemu yake ya siri, anaambiwa amwabudu yule Mungu wao wa kule, lakini yeye anataka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndo katika wanawake wa kwanza kabisa, watu wa kwanza kufa shahidi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ammar ibn Yasir anamuona mzee Yasir anapigwa, mama yake anapata matatizo mbele yake, lakini bado imani ipo ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hawa wamepata matatizo yote haya kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi sasa, mimi pamoja na wewe tupo katika Uislamu. Ulimwengu tunauona namna ulivyozama katika ushakawa. Watu hawaswali, wengine jamaa zetu kabisa, watu wamemwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli mimi na wewe tunaweza kusalimika katika hali hizi? Mimi na wewe tunaweza kusalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makemeo mangapi ndani ya Qur'ani, katika suratu Tauba, katika suratul Mujadala, sura nyingi nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatofautisha baina ya mtu mwenye imani na asiyekuwa na imani, hata kama ni baba yake mzazi, hata kama ni mwanae, hata kama ni nani ni nani ni nani, lakini maadamu aelekei kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akakata moja kwa moja mawasiliano, kwa sababu mtu hakuwa tayari kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pointi yetu ya kwanza, mimi pamoja na wewe tunatakiwa tutumie hali na mali ili mradi tuwarudishe watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na leo alhamdulillah tunaona jitihada mbalimbali zinafanyika. Watu wa tablighi wanafanya jitihada, wanatoa pesa, wanakwenda siku 3, siku 10, siku 40 kwa ajili ya kwenda kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juhudi watu wanazifanya, juhudi za kweli kabisa. Mimi pamoja na wewe tunatakiwa tujiingize huko. Lakini pia kuna watu tunawaona wanafanya matangazo mbalimbali kwa ajili pia ya kuwaita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndo nataka mimi na wewe tuwe macho juu ya jambo hili. Mwenye kukubali atakubali, mwenye kukataa atakataa, ili mradi mambo tumeyazungumza. Wama alaina illa albalaghul mubin, haikuwa kwetu sisi isipokuwa kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika amali ambazo binafsi nazikubali, katika amali ambazo binafsi naziona zina uwezo wa kupeleka Uislamu mbele, kwanza tablighi, kwa sababu unamfikia mtu mmoja mmoja. Leo tukizungumza hutuba, unazungumza tayari na watu walioamini. Lakini jambo la pili ni jambo la muhadhara, kuwakusanya watu, kuwaambia Wakristo Waislamu wawe sehemu moja, kuwaambia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa hasara na masikitiko makubwa, mambo yamekuwa sivyo vile ambavyo mimi na wewe tunaona. Watu wamelala, wamevaa miwani ambao hawaoni mbele. Watu wanaitwa moja kwa moja, wanajua hapa sisi tunaitwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukasikiliza maneno ya Allah. Lakini uongo mkubwa na utapeli ambao unafanyika katika viwanja, wallahi na hapa nipo katika sehemu ambayo amesimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mihadhara mingi ambayo inafanyika katika zama zetu sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara ngapi tunasikia amekuja sharifu fulani, amekuja sharifu sehemu fulani. Sharifu ni miongoni mwa ukoo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Fatima Ali, wale wanaendeleza watu wajukuu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Huseni, Hasani na Huseni, wale ndio wanaendeleza usharifu, wale ni ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah alitaka kutuonyesha mambo. Walizaliwa watoto wadogo kutoka katika matumbo ya watu wasio kwa Waislamu. Mtoto mdogo ameanza kuzungumza tu, anazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikapatikana sababu sasa ya watu kupata mpenyo wa kutafuta riziki kupitia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wanawadanganya watu maeneo mbalimbali kwamba jamani, kesho watafika sharifu, na mazungumzo yao sehemu kubwa mazungumzo ya dawa au kuzungumzia kuhusiana na mambo ya kichawi. Watatoa mafuta, watawadhalilisha wanawake wa watu. Kumbe ni majambo ambayo hayapo kabisa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu masharifu wangapi wa uongo wanadanganyika, wanadanganya Waislamu kwa ajili ya kupata pesa. Wallahi hakuna sharifu katika zama hizi. Allah aliwatoa watoto wadogo mpaka kimo fulani, walipofikia utu uzima mambo yale hawana tena. Lakini leo mtu ana madevu sharifu, huyu mtoto mdogo akionekana anajua kuongea kidogo tu ameshakuwa sharifu. Jamani, kuna muhadhara na kusanya watu kwa ajili ya kutafuta pesa. Ndugu zangu katika imani, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisimamie dini yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe ukungu ambao uko katika macho yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe hali ile ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyoiacha katika ulimwengu huu. Bisabri, wakahusiana na mambo ya subira. Tukasema tena kwamba zama zetu mambo yamebadilika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kam min amalin, amali ngapi, yutasawwaru bisurati a'mali dunya wa yasiru bihusni niyya min a'mali al-akhirah. Anasema matendo mangapi ambayo watu wanayafanya, ukiangalia unaweza ukaona tendo lile yeye anafanya kwa ajili ya kupata pesa, kwa ajili ya dunia, lakini amali ile inabadilika kwa nia yake mzuri ya kuwasaidia watu, aidha biashara, mtaani hakuna duka anauza kwa nia njema, watu wafaidike, anaendesha bodaboda, watu wasafirishe kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili kwa nia yake, ile amali ikawa ya akhera, anapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema tena wa kam min amalin, na amali ngapi, Yutasawiru bisurati a'mali al-akhirah. Ukiangalia unaona kabisa yule anatoa hutuba kwa ajili ya dini yule, kumbe kuna anatafuta kitu, anatafuta umaarufu, anatafuta vitu mbalimbali, anaswalisha yule kwa ajili ya dini. Yaani ukiangalia kabisa unamwona mtu wa zuhuri anafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini amali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amali inabadilika kwa nia yake mbaya. Thumma yasiru min a'mali dunya bisu'i niyya. Amali ya dini ambayo mtu anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabadilika kwa sababu ya nia yake mbaya. Ndugu zangu katika imani, jambo la mihadhara huwezi kunidanganya chochote, kwa sababu katika mambo ambayo mwenyewe nimeyaishi muda mrefu, wakati huo naona kabisa hapa mimi namtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzungumze mambo mengi, lakini amali nyingi ambazo tunatokea katika majambo kama yale, sehemu kubwa watu wengi, hata leo sisi tukivuta picha, kwa sababu sisi ni watu wa muda mrefu, tumeona mihadhara ile ya zamani ya mashekhe wa zamani, hatuwataji kwa majina, ambao walikuwa wanafanya mihadhara mwisho kabisa. Ndugu zangu katika imani, sisi tumetoka sehemu fulani, tumekuja hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunatumia vifaa, sisi binadamu tunakula, tunaomba sadaka mwenye 1000, mwenye shilingi 2000, watu wanapata wanatoa sadaka zao, maisha yanaendelea, wanaenda sehemu zingine. Lakini leo imepelekea kuwa ni biashara, wallahi wa billahi, kubali usikubali. Tena maeneo ya kwetu tuko ndo tumekuwa wastaarabu, lakini ukienda vijijini hauwezi kufanya muhadhara wa usharifu hata sehemu moja. Yaani ukafika ukasema kesho anakuja sharifu fulani, wallahi mnafukuzwa. Hamwezi kufanya mambo kama hayo, kwa sababu watu wengi wameuziwa sana mafuta ya uongo. Wanachukua mkaratusi, wanachukua alimiti, kwa sababu ukichukua alimiti na mkaratusi ukachukua na mafuta ya zaituni, ukaeka tu ile alimiti nyingi, ukazungumza maneno ya majini, ukiachia tu watu ni mashetani lazima waanguke. Watu wanapata imani moja kwa moja kwamba haya mafuta huenda ya maajabu. Leo tunaona uongo namna unavyobadilishwa kuwa haki. Uongo umepigiwa plomo. Zamani masharifu wa uongo walikuwa wachukuliwi video tukawaona katika YouTube, lakini leo uongo umepiganiwa. Tukiingia katika video tunaona mtu anauza maji ya upako, anaita maji ya baraka, tunaona mafuta ya baraka, tunaona sijui vitu fulani, kumbe ni mambo madogo kabisa ambayo hayaponyeshi, lakini kwa ile nguvu ya alimiti, kwa sababu inavuta na mule kuna mzaituni, mtu ana uwezo wa kuanguka kama ana wadudu katika kichwa chake, lakini uwezo wa kupona uongo kabisa uweze kupona, lazima mtu akalishwe chini, asomewe maneno ya Allah na apatiwe dawa maalum ambazo zitamwezesha yeye kuondokana na hali kama ile. Lakini leo amekuja sharifa na kushika dakika mbili tatu tu umepona. Hakuna makarama kama hayo. Makarama ni jambo maalumu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mtu maalumu. Masharifu wangapi, watu wangapi, watu wa dini wangapi ambao tunaona wanaisimamia dini, tunaona live live kabisa, hatuwataji kwa majina. Mtu hajawahi kuswali katika maisha yake, anaswali Ijumaa hadi Ijumaa, lakini ndio sharifu wetu huyo. Sharifu ana mambo, ukiangalia katika background yake mambo machafu machafu, lakini ndo anamshika mtu mkono katika viwanja, tunaambiwa atapona. Ukimgusa mafuta yale mtu yule anazinduka. Ndugu zangu katika imani, lazima tuamke kutoka usingizini. Wallahi maneno haya situyarudia tena, na muda wetu ni mchache. Nina mifano mingi ambayo hapa tukizungumza, kwa sababu mwenyewe kuna safari moja nimalizie, muda umekwenda sana. Kuna watu walinikuta hapa msikitini zamani, miaka 5 10 iliyopita, wakawa wamezungumza na mimi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya dawa, kwa ajili ya kwenda kuwalingania watu. Wakaja na gari yao wakanichukua, tukaenda da. Tumefika njiani ndo wakanipa hizi plomo. Sasa natakiwa nikifika kule nikawe sharifu mkubwa kabisa, kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyoni sikufikiria kabisa huenda yale yatakayopatikana kule tofauti kabisa na dini. Wallahi tukaenda tukafanya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo inahitajika. Aya yote tuliyozungumzia hapa, kuna mengine asili hatufai kuzungumza. Kubwa zaidi ndugu zangu katika imani, tunalohusiana kama tutakwenda katika viwanja kama vile, kwanza njiani tubadilishe nia zetu, tuende kwa ajili ya kupata ujumbe, kwa sababu kubwa zaidi linalopatikana pale yanapatikana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaongea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe tayari kuyachukua. Maadamu kuna baadhi ya watu wanazungumzia kuhusu swala, tuyachukue. Wanazungumzia kuhusu jambo fulani, kuna maswali fulani, tuyachukue. Lakini Kuna baadhi ya mambo ambayo yanapatikana, mara sijui nimeoteshwa usiku, jamani Masasi kuna wachawi wengi, ni uongo mtupu. Jamani hapa sijui tufanye hivi, dawa hii hapa inafanya hivi, ni uongo mtupu. Lakini tuende kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa katika viwanja vile, lakini mambo mengine kinyume na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwaachie wenyewe. Ndugu zangu katika imani, huo ndio ujumbe wangu kwa leo, na mimi pamoja na wewe tufanye jitihada kubwa kabisa ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pesa, kwa mali, tutoke sehemu moja kwenda sehemu ya pili kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu walitaabika, watu walipata mateso, watu walipata raha kwa ajili ya kuitengeneza akhera yao katika mgongo wa ardhi. Mimi na wewe tusijiache hivi hivi tu, tukiona jambo linaharibika sehemu fulani tukawaambie watu, tukawahimize watu kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kheri katika maisha haya ya dunia na kesho akhera milele. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.